Hivi baba, hivi hujaona wanawake wengine huko mitaani hadi kafikia hatua kumuoa huyu mwanamke? Afu isitoshe huyu mwanamke na mimi yaani tumepishana padogo tu. Lakini baba, nilikuambia tangu muda huyu mwanamke hakufai, lakini hukutaka kunielewa. Kabla hata ya mama yangu kufariki. Ndiyo sawa, umezaa naye. Angalia huko mitaani wamejaa wajane, watu wazima kama wewe. Iweje leo hii uje umuoe huyu mwanamke? Baba, huyu mwanamke mimi simuwezi, kwa sababu inafikia hatua mimi natamani nimpige yule mama kutokana na maneno ambayo ananiongelea. Haya, unaona sasa baba kinachoenda kutokea?
Black, black sea, oh black, black sea, black, black sea.
We Semeni,
Baba.
yaani mwanangu, mpaka unakaa hapo kwenye hili jua unaosha vyombo, yaani unashindwa kukaa kivulini ukaosha hivyo vyombo mwanangu?
Baba, nimesahau, nisamehe.
Yaani umesahau sasa hivi, ukija kukumbuka unaumwa. Tafuta kivuli ukae chini uoshe hivyo vyombo vizuri sana mwanangu, kuliko kukaa juani utaumwa.
Sawa baba.
Na tena bora umwe kuliko kuugua. Haya, mamako yuko wapi?
Mama nimemwona kaelekea huko ana masaa kama mawili matatu hivi.
La haula la kwata. Sawa, nimekuuliza ameenda wapi?
Mimi sijui kaelekea wapi.
Ah, lakini mimi mke wangu jamani, yaani anapenda kuzurula kama mbuzi wa rubadili. Yaani yeye anazurula tu kwa wakati wote, hajui kama mwenzake hapa spana mkononi, yeye ni kutembea tu. Na ukimuuliza hapa ulienda kufanya nini, Oye, ulienda wapi, hawezi hata kukujibu. Jamani, mke wangu.
Mume wangu,
Mume wangu nini? Mke wangu, ulikuwa wapi na kufanya nini na kwa nini?
unaniuliza nilikuwa wapi na unaona nina mboga mkononi?
Mama Semeni, nisikilize kwa umakini. Shida sio kwenda kutafuta mboga. Shida kwa nini uagi? Yaani wewe kazi yako kuzurura tu kama mbuzi wa rubadili, na unajua kabisa mume wako mimi ni spana mkononi, muda wowote tatizo ndipo linapotokea, lakini wewe unaondoka bila kuaga. Kweli hapa nyumbani pataeleweka kweli?
Mume wangu, nimetoka hapo ndani, nimeingia jikoni, nimeangalia mboga haitoshi, nikasema ngoja nikaongeze mboga, na ndo hii mboga nimerudi nayo. Sasa shida iko wapi hapo tena?
Black, black sea, oh black, black sea, black, black sea, black, black sea, oh black,
Haya, acha mvua inyeshe, palipotoboka tutapajua tu. Mimi naenda msikitini.
black, black sea, oh black, black sea, black, black sea. Popa.
Basi nakuita.
Ah. Karibu.
Asante. Sasa hizi
Salama, pita ndani basi.
sina haja ya kuingia ndani ila na mazungumzo naye.
Basi tukazungumze ndani.
Mama amefika hapa Popa?
Hajafika.
Natambua kama mama amefika hapa na umefanya naye tendo.
Mimi.
Mmeingizana ndani, mmefanya ya kufanya. Ameoga, amejipulizia perfume yako, mimi naijua, na nimetoka mimi nyumbani kule na kufuata wewe, nimeacha kuosha vyombo. Kwa nini Popa unanifanyia hivyo?
Sikia mpenzi wangu. Mimi sio kama nafanya yote labda kama nataka, hamna. Ila wewe ndio unasababisha. Kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili nakuambia. Mimi kukaa hata siku tatu siwezi. Na kila nikikuambia mara sio mpaka nikuoe, mpaka sio nifanyaje, mpaka sio nifanyaje. Hayo ndo nataka wewe. Hivi fikiria mimi na njaa, alafu nakuta chakula. Na maana ukiitiwa utakuwa au wewe? Sasa mimi sio msababishaji, msababishaji ni wewe. Right, kama ingekuwa unanitimiza mimi kile ninachokihitaji, haya yote asingetokea. Mbona unapenda kutembea na mama yako? Ila wewe ndo unasababisha haya yote.
Kwa hiyo unamaanisha nikikutimizia haja yako utaachana na mama yangu?
Bila shida. Yaani ukitimia kile ninachokihitaji mimi, haya yote yanaisha haya. Tambua mimi nakupenda.
Na kama nikija kusikia unatembea na mama yangu tena, tutaona na abaya. Twende ndani.
Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe. Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe.
Zinduna mwanangu.
Abe mama.
Osha vyombo, ukishamaliza naomba uangalie na mboga pale jikoni. Ikishaiva naomba uiunge kabisa, mi kuna sehemu naenda mara moja.
Unaenda wapi na hili jua kali mama?
Nimesema hivi, osha vyombo, ukishamaliza unga ile mboga pale, tena upike na ugali. Mi kuna sehemu naenda. Hili jua kali we inakuhusu nini? Kuna shida?
Hivi mama, wewe si umerudi sasa hivi tu wewe? Hivi uone jua kali hili?
Ndio nishasema mboga hiungwe, ugali upikwe.
Wewe mama Semeni.
Abe mme wangu.
Dhambi zangu.
Mbona umenuna tena? Sasa tushamaliza tayari.
Ulichotaka nimekutimizia. Na kama nikija kusikia tena umetembea na mama yangu, tutagombana. Na sio kugombana na wewe tu, nitagombana na mama. Na sio kugombana na mama tu, nitamwambia baba.
Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu.
Haya, safari ya wapi?
Mume wangu, nilikuwa natoka mara moja naenda hapo kwa Mafitina kupata kitenge. Niliacha kitenge kwa Mafitina.
Mke wangu, kabla sijaenda msikitini nimezungumza na wewe mengi sana.
Na ulitoka kuzurura. Kitendo cha mimi kutoka kuswali kurudi hapa tena unaanzisha safari zingine. Hivi hii ni haki kweli? Sasa hicho kitenge kwa mama Fitina na kifata mimi, wewe baki hapa.
Sasa mpenzi wangu, wewe una malengo na mimi ya kuoana. Sasa unafikiri labda ukimwambia baba hiyo izina atatoa nani? Ataruhusu yeye mimi nikuoe? Huo ni ujinga, tumia akili bwana. Haya yashaisha, mimi siwezi kufanya tena endapo labda kutimiza kile ambacho mimi nakihitaji. Sio, umeelewa sio?
Mume wangu, uwe na hiyo hali yako, unajua kabisa we ni mgonjwa mume wangu, na hili jua lote unaenda wapi? Mi hata sichei, nachukua kitenge narudi na kukuta mume wangu, wala hata usijali.
Hivi unaniona mimi fala, si ndio?
Hapana mume wangu.
Unaniona mimi lofa, si ndio?
Hapana mume wangu.
Nisikilize mke wangu. Sawa? Wewe ni mwanamke niliyekuoa kwa ndoa. Hawa watoto wote wanakutizama wewe. Wakienda kuzulula wewe unapigaga sana kelele. Lakini hapo hapo wewe unaenda kuzulula, mimi nakupigia kelele. Unajua kabisa mimi ni dhaifu. Humu ndani nimedondoka mimi, humu niko uchi. Nani atakayekuja kunisaidia? Sasa anasema hivi, rudi kapumzike ndani. Zinduna, nenda kwa mama Fitina kamchukulie kitenge mama yako.
Abe baba.
Ah, simama.
Sawa baba.
We Zinduna, naomba uoshe vyombo hivyo. Hicho kitenge mume wangu nitampigia simu mama Fitina hatakileta, hata hamna shida.
Amna mama, acha niende.
Mume wangu, nitampigia simu mama Fitina, atamtuma Fitina kitenge atakileta, wala hata usijali mume wangu. Wewe na mimi twende tukapumzike ndani. Zinduna, osha vyombo.
Haya yameisha, tuangalie mengine. Tambua nakupenda, sawa? Sasa mbona unanuna tena?
Sawa.
Du. Haya, msalimie mama.
Black, black sin, black, black sin, oh black, black sin, black, black sin, black, black sin, black, black sin, oh.
Zinduna mwanangu,
Abe baba.
mimi sintochoka kuongea na wewe mwanangu, kwa sababu katika watu wanaonisikiliza kwa upendo na amani ni wewe mwanangu. Mimi nipo katika tamati. Mimi nazungumza na wewe kila siku, vitu vingi sana tunazungumza. Jana tumeongea sana kuhusu swala la ibada, lakini leo nahitaji tuzungumze mimi na wewe swala la uvumilivu. Tuzungumzie subira kutoka kwenye vitabu vya Mungu. Subira mwanangu ni ibada. Wewe unatakiwa uwe na subira mwanangu.
Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe. Dhambi zangu zinanitesa mwenyewe, nimebaki na aibu, nalia mwenyewe.
Mungu anapokuletea jambo, anapokuambia usubiri, ukisubiri basi mwanangu, ile subira inageuka kuwa ibada. Subira ni uvumilivu.
au kitendo cha kusubiri kwa hali yoyote ile. Mwanangu, saa nyingine Mungu anaweza akakupa mitihani akupime kutokana na tamaa uliyokuwa nayo. Sasa unapokuwa unasubiri mipango ya Mungu itimie, ndipo tunaposema subira ni ibada. Kila siku unaona tunakwaruzana na mamako. Mwanangu, nahitaji uwe na subira, usigombane naye. Wewe ndio uliniambia mwanangu mambo mengi kuhusu mama yako. Mimi nahitaji uvumilie mwanangu, vumilia bila kuchoka. Subira ni ibada, fanya yote, pia usisahau kuswali mwanangu.
Ndiyo baba.
Sasa mwanangu, naomba mvumilie mama yako. Mama yako sio mtu mzuri. We Semeni, njoo hapa. Hivi mwanangu Semeni, umetoka hapa mwanangu, vyombo pale umeviacha, umetoka kwa hasira. Mama yako kaleta mboga, mboga ile haijapikwa mwanangu mpaka dakika hii. Dadako kajitolea masikini ya Mungu, kaosha vyombo, katupikia vizuri. Mama yako chakula kakipenda. Mama yako ameona haitoshi, amekuwekea chakula ndani, wewe haupo. Si chini ya masaa mawili matatu sasa hivi haupo. Ndio unarudi mwanangu ukiwa na nguvu. Sisi uliotupita hapa mwanangu, mimi ni kinu, mimi ni kigoda, mimi ni kisiki. Sawa, mimi labda kisiki, mimi ni kinu, na huyu dada yako aliyekaa hapa, ina maana wewe hujamuona kumsalimia, si ndivyo? Haya, tuachane nayo mwanangu. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa alipokuwepo mama.
Sawa, ulikuwa palipokuwepo mama yako. Mama yako huko alipokuwepo ameacha kitenge chake. Umemchukulia hicho kitenge chake mama yako?
Na kwa nini nimchukulie? Ataenda kufuata yeye kwa muda wake.
Hivyo mdogo wangu Semeni, kwa nini unamjibu hivyo baba? Afu unamjibu huku unambinulia midomo huku umemkunjia sura. Hivyo unafanana na baba wewe? Au huyu baba umemwona mtoto mwenzako? Semeni mdogo wangu, utabadilika lini?
Mwanangu, nenda ndani kapumzike.
We Semeni,
Hivi mama, umeniita ili niwe na kuangalia wewe hapo unavochati eh? Si eti?
hivi subiri kwanza we mwana we. Kwanza ulikuwa waosha vyombo pale ukaondoka. Ulikoenda wakujua mwenyewe. Wamwachia dada hako pale, yeye ndo kaosha vyombo, yeye ndo kapika chakula, tumekula na ugali nikakukatia. Haya, waweza niambia unatoka wapi sasa hivi?
Mama, sitaki unifuatilie. Sasa hivi nimeshakuwa mkubwa. Tusifuatiliane kabisa. Sio kila jambo unalijua. Mimi nimetoka misele.
Haya, wewe watoka pale waanza kunitazama mimi misula mpaka kidole wanyali, utafikiri mimi mke mwenzio. Kuna shida gani we mtoto?
Sitaki mama, mimi ndo nishaongea nishamaliza. Sitaki unifuatilie. Mimi ni mkubwa sasa hivi, nimeshakuwa mkubwa mama yangu. Usikii?
Ha! Huyu mwana haki ya Mungu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hivi Popa, kwa nini usiache haya mambo ambayo unayafanya? Najua fika kwamba unatembea na mdogo wangu Semeni. Na kuomba achana na mdogo wangu Semeni. Hivi wewe kijana, hauogopi huu mwezi wa Ramadhani? Na isitoshe wewe ni kijana wa Kiislamu, kwa nini unafanya mambo ya kifilauni?